Yes bwana, muziki wetu wa Bongo Flava unazidi kukua kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes, oh, siku zote nasemaga msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu, right? Yes, siku nyingine hii hapa ni uzuri wa aina yake, tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Yes, kama unachungulia kwa mara ya kwanza kabisa hii hapa na bado hujawa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza hilo neno and then inatokea alama ya kengele nayo pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa turn notification kwa kila update ambazo zinatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania zinakuwa zinakufikia kwa muda mwafaka kabisa popote pale ambapo wewe upo duniani. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao wanakuwa wanapata matukio tu mbalimbali ambayo yanatokea Bongo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, yesterday nimekuwekea story kuhusiana na show ambayo wamefanya kwa Wasafi Festival kule Muscat Oman kwa siku ya jana ambayo ilikuwa ni tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2019. Yes, nikizungumzia Wasafi Festival namaanisha crew ya WCB nzima kabisa. Yes, bana, ikiwa inaongozwa na CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz, akifuatiwa na Harmonize, akifuatiwa na Rayvanny, bila kumsahau Lava Lava, Mbosso na mrembo wao wa nguvu namzungumzia Queen Darleen White. By the way, walifanya show kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Unajua zile, yes, by the way nilikuwekea baadhi ya clip tu ambazo Wasafi Festival wasanii kila mmoja mmoja the way ambavyo yeye aliperform, unajua zile, yes. Lakini pia ukumbuke mji huo huo tarehe 8 ya mwezi wa pili ya mwaka 2019 huu huu King wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Alikiba Ali K for real. By the way, naye ni miongoni kati ya mtu ambaye alidondokaga Oman Muscat na kwenda kufanya historia moja kubwa sana, jeshi la mtu mmoja, unajua zile. Lakini pia kwa upande wa Wasafi wameenda crew nzima, ni kwa maana kwamba Wasafi Festival wote. Sasa kitu ambacho nilichokiposti kwa siku ya jana, nimeona comment zimekuwa mingi sana, nikasema it's okay. Sasa kitu ambacho nimekifanya, nimezikusanya show za Alikiba kipindi anafanya kule Muscat Oman, and then nikazikusanya na show ambazo wamefanya kwa Wasafi Festival kwa pamoja na CEO ambaye ni Diamond Platnumz, and then nikasema wacha nikusogezee wewe uweze kutizama kile kitu ambacho alikifanya Alikiba akiwa ni jeshi la mtu mmoja, alafu uunganishe na kitu ambacho amekifanya Wasafi Festival na crew yao yote kabisa. Alafu niambie sasa wewe nani ambaye unamuona kwamba anafaa na nani ambaye aliacha historia kabisa katika mji wa Muscat kule Oman. Tukianza na show kabisa ya Diamond Platnumz, the way ambavyo aliperform ngoma ya Kwangwaru ambayo ameshirikiana na Harmonize. Yes, kama hukubahatika kuitizama basi mimi nimekusogezea ndani ya tinga lako hapa la kijanja kabisa uweze kusikia kile kitu ambacho kilikuwa kinafanyika. Ukweli utakuwa unauona mwenyewe. Mimi unajua sitaki kuwa mwongeaji sana kwa hili, nataka nikuachie wewe utizame hizi show za Wasafi wote kwa ujumla, the way ambavyo wameperform ngoma zao, and then uje uunganishe na show ambayo aliperform Alikiba Ali K for real peke yake kabisa, jeshi la mtu mmoja, alafu utakuja kujua ni nani ambaye kweli aliacha historia katika mji wa Muscat Oman. Tuanze na show za Wasafi Festival, right?
Konde Boy. Oman, how you feeling tonight? Yo, I wanna see your light on. So sweet, vanilla, she the best my mind. Nobody sing, nobody sexy like my baby. Tena mapesa koko. What? Hadi kaburu kwa Mandela. Yo, man. Look how beautiful you are, oh my masker. Mko tayari tuimbe, si ndio? Yo, I wanna sing with you, man. I tell you, you ready? Mtwara na Kigoma. Wote Singida Dodoma. Yani Mtwara na Kigoma.
Haya twende tetema. Haya twende tetema. Shuka chini tetema. Tetema. Eti tetema, nipe miganisho yayo. Hey, tetema. Kwenye kochi tetema. Pochi nene, pochi nene. Wakizingua si tunakata.
Tipo tipo tetema. Aya twende tetema. Tetema shuka chini tetema. Mama tetema. Aya twende tetema. Tetema.
Tipo tipo tetema.
Mama tetema.
Aya twende tetema. Tetema shuka chini tetema.
Twende wote tetema. Generator Kama muzika kupiga ngata.
Tetema. Tetema.
Mwendo wa kuchonga kupepeta.
Tetema.
Twende.
Asa cheza shogoroza.
Rosa, Rosa,
Kufa chali.
Maria Rosa, Rosa, chumvi limekoza. Twende wote.
Kimeta Michael Kolo. Ukinuna tumie toro.
Twende.
Washa.
Sanipenda tiki tiki.
Miuno ya jigi jigi. Funga kibito kwiji kwiji. Tukujoke kazigi zigi.
Yes, bwana, hizo sasa ndo baadhi ya show ambazo Wasafi Festival wamezifanya tarehe 5 Aprili 2019, juzi kati tu hapa Muscat Oman kule, Wasafi Festival wote kabisa. By the way, umesikia shangwe ambalo lilikuwa linaonekana, hilo lilikuwa limekusanya watu kadhaa, watu sio chini ya watu sita, unajua zile. Yes, sasa nataka nikudondoshee jeshi la mtu mmoja Alikiba all the way kutokea nchini Tanzania, mmoja kati ya msanii ambaye anaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine huwa anajitegemea mwenyewe, jeshi la mtu mmoja. By the way, alidondoka Muscat, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa pili 2019, na kitu ambacho alikifanya, hizi ndio show zake ambazo alizifanya. Yes, Bwana, hizo sasa ndo show ambazo nimekudondoshea by the way za Alikiba, the way ambavyo yeye aliperform kule Muscat Oman, unajua zile. Yes, lakini pia umebahatika pia kuona kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz tarehe 5 ya mwezi wa 4 huu hapa jiskaji tu hapa Diamond ambapo alikuwa Muscat Oman kule. By the way, mimi nachokiona hapa, tuache tu fukunyuko fukunyuko. Comment yako ndio itakuwa ya msingi na comment yako itakuwa ya muhimu sana. Uniambie nani ambaye alifunika, tukiacha bila kupendelea pendelea, tuseme tu kweli, nani ambaye alifunika katika show, unajua zile. Yes, tumeona the way ambavyo Alikiba aliingia, tumeona the way ambavyo mashabiki walivyokuwa wanapokea, lakini pia kwa upande wa Diamond tumeona the way ambavyo mashabiki walikuwa wanapokea kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Mimi sitaki kuwa jaji kwa hili, nataka wewe ambao unatizama uniambie tu nani ambaye ameacha historia kwa kitu ambacho alikifanya kati ya Alikiba, jeshi la mtu mmoja, pamoja na Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima, nikiwa na maana ya kwamba sasa Wasafi Festival, unajua zile. Yes, dondosha maoni yako, itakuwa ya msingi sana kwa hiki kitu ambacho nimekusogezea. Pointi ya msingi, endelea pia kuwa karibu kabisa na chaneli yako ipendwa each and everything ambacho kitakuwa kinaendelea kati ya hawa mahasimu wawili, mimi nitakuwa nakusogezea tu ndani ya channel yako pendwa kabisa. Yes, rana, let me sign out next time. Bye bye.